Siku ya 26, Msamaria Mwema.
Tufanyeje?
Maandiko yasemaje na mnatafsiri vipi?
Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa nguvu zako zote na kwa akili yako yote. Na mpende jirani yako kama nafsi yako.
Umejibu vema, fanya hivyo nawe utaishi.
Jirani yangu ni nani?
Sio wale askari?
Wasemaje kuhusu Kaisari?
Mtu mmoja alisafiri kutoka Yerusalemu kwenda Yeriko. Wanyang'anyi wakamshambulia, wakampiga, wakamvua nguo zake na kumwacha karibu kufa. Ikatokea kuhani akapita njia ile, alipomuona akapita kando, akaendelea na safari yake. Na vivyo hivyo Mlawi naye akapita pale, akamtazama, kisha akaendelea na safari yake. Lakini Msamaria mmoja aliyekuwa anasafiri katika njia ile akamuona mtu yule. Alipomuona moyo wake ukajaa huruma. Akamwendea, akampaka mafuta na divai katika vidonda vyake na kuvifunika kwa vitambaa safi. Kisha akampandisha kwenye mnyama wake na kumpeleka kwenye nyumba ya kutunzia wageni. Akamuuguza. Siku ya pili akamlipa mwenye nyumba dinari 2 na kumtaka aendelee kumtunza mtu yule. Ni yupi kati ya watatu hawa aliyetenda kama jirani kwake mtu yule aliyeshambuliwa na wanyang'anyi?
Ni yule aliyemhurumia.
Ninyi pia fanyeni vivyo hivyo.
Kwa nini wale viongozi wawili wa dini walionyesha tofauti kubwa ukilinganisha na yule Msamaria? Katika njia yangu, ni nani aliye na uhitaji wa haraka? Je, nitafanya jambo gani leo?